Napenda nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Pia napenda kuchukua fursa hii tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa nchi hii ambayo ameijalia tunu ya amani na utulivu, mshikamano, umoja na mtangamano katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Tunu hizo zimetuwezesha kuendelea na shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa, na pia kutoa fursa kwa wananchi kuweza kujifanyia shughuli zao maendeleo. Lazima nikiri kwamba tumekuwa na utumishi uliotukuka. Lazima tuwapongeze wapigania uhuru wa ukombozi wa taifa letu wakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wale wengine wote waliomsaidia katika nyakati zote za mapambano ya ukombozi wa taifa letu. Tunatambua kwamba miaka 60 ya uhuru ina mengi, lakini hatuwezi kuanza kuzungumza miaka 60 ya sasa bila kuzungumza harakati za awali na wale wote waliofanya kazi kubwa ya kujitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Na kizazi cha leo kinashuhudia uwepo wa amani na utulivu. Amani hii haijaletwa hewani. Wapo waliofanya kazi kubwa kuhakikisha taifa hili linakuwa na amani na utulivu, lakini linapata maendeleo makubwa. Wenzetu walifanya kazi kubwa katika kila nafasi zao, walimu na wafanyakazi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini pia hata wasaidizi wetu katika nyakati hizo, kuanzia kwa madereva ambao wao walitoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanakuwa salama katika nyakati zote. Kwa hiyo lazima tuwapongeze wao waliotutangulia, na sisi wa vijana wa leo katika karne hii lazima tukiri mchango wao ni mkubwa sana kwetu, na wao ndio waliotufikisha hapa katika taifa ambalo linawekewa wivu na mataifa mengi Afrika na Ulaya na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunatambua mchango wao, na tukitambua mchango wao, ndio maana nikasema tuanze kuzungumza kwa yale makubwa na mazuri walioyafanya. Kwanza kwa kukubali na kuzitambua fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, lakini pia kwa kuzitambua fikra za awali za ahadi za Mwanatanu kuelekea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya yote ndiyo yaliyopelekea leo utumishi uliotukuka, utumishi ambao umezielewa fikra za Mwalimu, ulizielewa kwa ufasaha sana fikra za TANU, lakini pia fikra za chama tawala sasa, Chama cha Mapinduzi. Na fikra hizi ni ukombozi dhidi ya ujinga, umaskini na maradhi, ambao jukumu letu sisi kubwa kama taifa sasa ni kuhakikisha kwamba utumishi wetu tunaupeleka mbele katika fikra zile zile za awali na kuongeza zaidi katika serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Nimesema nianze kwa kutambua mchango wa wale wote waliofanya kazi kubwa na kazi nzuri, kwa sababu kila mmoja wetu anatambua kwamba mwaka 1961 tulikuwa na wataalamu wachache sana. Kazi nyingi zilifanywa na wataalamu wa kawaida, wale ambao wengi wao hawakuwa na ujuzi wa juu zaidi, lakini walikuwa na uzalendo wa kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa imara, taifa letu linaheshimika. Tukumbuke mwaka 1961 tulikuwa na daktari mmoja tu. Taifa letu lilikuwa na daktari mmoja mzawa, lakini leo hii tuna madaktari 5179. Lazima tukiri na tutambue mchango wa kila harakati zilizofanywa na viongozi wetu, rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu ya sita, kupelekea leo hii tuna madaktari zaidi ya 5179. Lakini wakati wa uhuru mwaka 1961 tulikuwa na daktari mmoja. Lakini tuangalie kada ya walimu wa shule za msingi na sekondari.
Pamoja na vyuo vya ualimu. Hawa walikuwepo 36 tu nchi nzima. Lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu ya sita, leo hii tuna madaktari, amini tuna walimu wa shule zetu za sekondari na msingi pamoja na vyuo vya ualimu zaidi ya 270,424. Hii inatuonyesha hasa vijana wa karne ya leo ni namna gani hatua kubwa ambayo tumepiga kama taifa na mchango mkubwa uliofanywa na viongozi wetu watangulizi wa serikali ya awamu ya sita. Tukija kwenye kada ya uhandisi, ikumbukwe mwaka 1961 tulikuwa na mhandisi mmoja tu. Ninyi mtakuwa mashahidi kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali zetu zote zilizopita. Leo hii tuna wahandisi zaidi ya 2463. Haya hayakuja hewani tu, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na waasisi wa taifa hili, lakini na viongozi mbalimbali ambao wao wametoa mchango mkubwa sana kwa taifa letu kuhakikisha kwamba taifa hili linasonga mbele. Ikumbukwe kwamba mwaka 1961 tulikuwa na wanasheria wawili tu, wanasheria wawili wa serikali na wazalendo, lakini leo hii tuna wanasheria katika maeneo yetu mbalimbali zaidi ya 1284. Hawa ni wanasheria wa serikali ambao wapo kwenye kada mbalimbali nchini, kuanzia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia hadi kwenye halmashauri zetu zote nchini. Hii inaonyesha ni namna gani kazi kubwa imefanywa na serikali zetu zote toka awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita. Lakini kumbukwe kada hii ya wanasheria si tu wanasheria 1200 tulionao leo. Ikumbukwe tunao wanasheria wa kujitegemea ambao pia wamejiajiri katika maeneo mbalimbali. Ninatambua kwamba tunao wanasheria wa kujitegemea zaidi ya 6,000. Kwa hiyo lazima tukiri na tutambue mchango mkubwa, kazi kubwa iliyofanywa toka nyakati zote, nyakati za uhuru, baada ya uhuru, nyakati za serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa awamu ya sita. Ni lazima tuwapongeze wazee wetu, lakini pia wale waliotangulia mbele za haki tuendelee kuwaombea pumziko la amani kule waliko, na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao na kuwapeleka katika pepo wale wote waliotangulia mbele za haki. Niliona nianze na hili ili kwa Watanzania wa umri wangu wenye kutambua mambo haya, lakini pia hata wale vijana ambao kwa namna moja au nyingine hawakupata fursa ya kushiriki au kuona serikali ya awamu ya kwanza, wajue kwamba taifa hili limetoka mbali. Taifa hili limetoka mbali. Tulianza na wataalamu wawili, watatu, leo tuna wataalamu wa kutosha. Lakini wenzetu walipokuja hawakutuachia chochote. Kwa sisi kama taifa lazima tuwapongeze watumishi wa umma kwa kazi kubwa walioifanya. Watumishi wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba taifa hili linapiga hatua. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba taifa hili limesimama, na leo hii tunashuhudia amani na utulivu. Lakini kubwa kabisa ni utawala bora ambao sisi kama wizara tumeendelea kusisitiza kuhakikisha kwamba utawala bora unaendelea kuimarika, siasa safi na uongozi bora, ambao hii ni nguzo kubwa alionayo ambayo rais wetu wa awamu ya sita ameendelea kutusisitiza katika usawa na haki. Kwa hiyo tunawapongeza watumishi wa umma kuanzia katika serikali ya awamu ya kwanza, wale ambao walilisogeza taifa hili mbele, lakini mpaka leo hii serikali ya awamu ya sita, wapo ambao walitoa mchango mkubwa sana, lakini wapo ambao kwa namna moja au nyingine hawakufanikiwa kufika mbali kutokana na hitilafu moja au mbili, lakini wote wana mchango mkubwa sana katika kila nafasi ya mtumishi wa umma hapa nchini. Wana mchango mkubwa sana kulifikisha taifa hili hapa lilipo. Ndugu wanahabari, ofisi yangu inatambua mchango mkubwa sana unaotolewa nanyi katika kutoa taarifa. Ninyi wanahabari mna mchango mkubwa sana katika kufikishia taarifa wananchi wetu, taarifa za kiutumishi na utawala bora. Mmekuwa pamoja nasi wakati wote, lakini pia mmekuwa mkitusaidia sana kuibua hoja mbalimbali ambazo zimekuwa ni nguzo kwetu sisi katika utendaji wetu wa kazi, kuboresha utendaji wa kazi, kuimarisha utawala bora, lakini kuleta usawa katika utumishi na kuhakikisha kwamba tunawatumikia Watanzania walio wengi ambao wao ndio wenye nchi yao. Nchi ni ya wananchi.
Kwa misingi ya ibara ya 8 ya katiba yetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa kwa taifa hili. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, sasa hivi tuko katika kipindi cha maandalizi ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na ifikapo tarehe 9 Disemba 2021 tutakuwa na maadhimisho ya siku hii muhimu kwa taifa letu ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi, karne na karne. Siku hii muhimu ya machozi na jasho iliyopelekea mafanikio makubwa katika taifa hili. Sote tunafahamu katika kipindi hicho cha miaka 60 ya uhuru, utumishi wa umma umeendelea kuwa uliotukuka katika kuchangia ustawi wa taifa letu. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ni moja ya ofisi mtambuka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na utawala bora na utumishi wa umma, usimamizi wa rasilimali watu pamoja na taratibu za uendeshaji wa utumishi wa umma. Kutokana na umuhimu wake, umuhimu wa rasilimali watu katika maendeleo ya nchi, majukumu ya ofisi hii yamekuwepo toka tulipopata uhuru mpaka leo hii. Ndugu wanahabari, wakati wa Tanzania bara ikipata uhuru mwaka 1961 ilirithi utumishi wa umma ambao jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuihudumia serikali ya kikoloni na kulinda maslahi yake. Katika kipindi hicho nchi yetu ilikuwa inakabiliwa na upungufu wa watumishi wazawa kama ambavyo nimesema awali, wenye sifa na taaluma mbalimbali za kuwawezesha kutekeleza majukumu ya taasisi mpya zilizoanzishwa. Pia hawakuwepo watumishi wazawa wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi na maafisa wa kikoloni ambao walilazimika kuacha kazi baada ya uhuru. Changamoto nyingine ni kuwepo kwa mifumo ya utawala wa mitazamo ya utumishi wa kikoloni na huduma nyingi za kijamii kama vile afya, makazi bora, barabara na elimu zilielekezwa katika maeneo waliokuwa wakiishi wakoloni. Mwelekeo na mtazamo wa utumishi huo ulichangia kusababisha changamoto kubwa tatu ambazo ni ujinga, umaskini na maradhi miongoni mwa wananchi. Na hii ndio ilikuwa vita kubwa ya nyakati za TANU na nyakati za kuanzishwa kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Vita dhidi ya umaskini, vita dhidi ya ujinga na vita dhidi ya maradhi. Ndugu wanahabari, hatuwezi kutambua na kuthamini hatua kubwa tuliopiga kama taifa katika kujijengea uwezo wetu wa kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa kuendeleza taaluma mbalimbali ndani ya miaka 60 bila kujua tulikotoka. Wengi wetu hatujui kwamba Tanzania bara ilipata uhuru tukiwa na madaktari kama nilivyowataja hapo awali, nchi nzima tukiwa na wahandisi wachache kama ambavyo nimesema, wahandisi walikuwa wawili, wakati asilimia 85 ya wananchi walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Ndani ya miaka 60 hatujafika tunakotaka kufika, lakini tumepiga hatua kubwa sana kwenye nyanja zote za kujenga nguvu kazi. Ndugu wanahabari, hata Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kuulizwa wakati fulani na Benki ya Dunia alipowatembelea baada ya kustaafu, ni jinsi gani unaamini kwamba haukufanya vizuri katika utawala wako? Benki ya Dunia iliwahi kumuuliza Mwalimu Nyerere, na jibu la Mwalimu Nyerere lilikuwa ni jibu fikirishi kwetu sote kwa tulikotoka kama taifa. Jibu lake Mwalimu Nyerere lilikuwa jibu fikirishi kwetu sote tulikotoka kama taifa, na kizazi cha leo kinapaswa kujifunza kule tulikotoka. Wengi wetu wanaamini kwamba taifa hili lilikuja tu na kufika hapa tulipo. Kumbe taifa hili lilitoa machozi na jasho kufika hapa tulipofika, kwa sababu hatukuwa na chochote wakati wenzetu wanatukabidhi uhuru wa taifa hili. Madaktari kama alivyosema walikuwa mmoja wawili, lakini kada nyingine walikuwa wachache sana. Lakini sio hiyo tu, katika mambo mbalimbali ya maendeleo, maeneo mengi yalianzwa upya na Mwalimu Nyerere, lakini pia waasisi wengine waliotangulia, rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa awamu ya sita. Mwalimu Nyerere alijibu swali hili. The British Empire left us a country with 85% illiterates.
Two engineers and 12 doctors. When I left office, we had 9% illiterates and thousands of engineers and doctors. I left office 13 years ago, then our income per capita was twice what it is today. Now we have one-third less children in our schools and public health and social services are in ruins. During these 13 years, Tanzania has done everything that the World Bank and the International Monetary Fund have demanded. And Nyerere passed the question back to the World Bank experts. Why you have failed? Why have you failed? Swali lililoulizwa kwa Mwalimu ni kwamba ni namna gani unaamini katika wakati wako haukufanya vizuri. Na Mwalimu naye akapozi swali lile kulirejesha kwa wataalamu wa World Bank, kuwaeleza kule tulikotoka, wataalamu tuliokuwa nao na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na eneo hili la ujinga na umaskini ambao ulikuwepo nyakati za Mwalimu na wakati Mwalimu alipotoka. Lakini leo hii tunajiuliza mambo makubwa ambayo yamefanyika kwa sababu ya jitihada kubwa zilizofanywa na viongozi wetu. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana changamoto za ujinga, umaskini na maradhi zilizotokana na mfumo wa utawala wa kikoloni, ajenda kubwa ya serikali huru ya Tanzania bara ilikuwa ni kujenga utumishi wa umma utakaoshughulika na changamoto hizo kwa kufanyia kazi ongezeko la majukumu ya serikali kutokana na mfumo mpya wa kiutawala. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba iwapo kama chama tawala tutashindwa kushughulika na kero na changamoto za wananchi wa kawaida, basi hatupaswi kujizungumzia kwamba sisi ni chama tawala, kwamba jukumu letu kubwa ni lazima tujikite katika kushughulika na changamoto za wananchi, changamoto za wananchi, hasa wananchi wa kawaida. Haya ni maneno ya Mwalimu aliyowahi kuyatoa. Na vita yetu kubwa ni umaskini, ujinga na maradhi. Na haya yamesisitizwa zaidi katika taarifa yangu hii ambayo ningependa wanahabari muweze kuipata. Ndugu wanahabari, tangu nchi yetu ipate uhuru, historia inabainisha uwepo wa vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa na uhitaji tofauti wa namna ya uendeshaji wa serikali, sambamba na utatuzi wa changamoto za usimamizi wa utumishi wa serikali kuu na baadaye utumishi wa umma, kipindi kinachoanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1960, nchi yetu imechukua hatua mbalimbali ili kujenga utumishi wa umma imara ambao unalenga kuwatumikia wananchi kwa kuwaletea maendeleo na kuwawezesha kuendesha nchi kama taifa huru. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kutekeleza sera ya wazawa mwaka 1961, kuandaa mipango ya rasilimali watu mwaka 1963, kuanzisha jeshi la kujenga taifa mwaka 1963, muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, kuanzisha mfumo wa chama kimoja cha siasa mwaka 1965, Azimio la Arusha la mwaka 1967 ambalo pamoja na masuala mengine liliweka miiko ya viongozi na madaraka mikoani mwaka 1972. Lakini ikumbukwe mwaka 1976 Mwalimu Nyerere alitoa azimio la kazi kuwataka Watanzania kwenda kufanya kazi, Watanzania walioko mijini na Watanzania walioko vijijini, Watanzania walioko wilayani na Watanzania walioko mikoani. Alitoa fursa kwa viongozi wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanatumia nafasi zao kuwa wabunifu kuwatafutia kazi Watanzania kwenye maeneo hayo. Nasi tutaendelea kusisitiza kama serikali ya awamu ya sita kwa kuwataka viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa katika maeneo yao. Nyakati hizi za kuadhimisha miaka 60, kila mmoja wetu awe mbunifu katika eneo lake, kila mmoja wetu kutafuta fursa katika wilaya na katika mikoa, na kila mmoja wetu kutafuta azimio la Mwalimu Nyerere alilolitoa mwaka 1976 kuhusu kwenda kufanya kazi, kila Mtanzania kufanya kazi. Na Mwalimu Nyerere hakuishia tu katika kutoa azimio hili, alilipeleka azimio hili katika katiba yetu ya kwanza, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 1977, kuweka kipengele cha kumtaka kila mmoja wetu afanye kazi na aishi katika kipato cha haki, kile ambacho anakihudumia. Ndugu wanahabari, pamoja na maamuzi yaliyolenga kuleta tija katika uendeshaji wa serikali, kuimarisha usimamizi wa watumishi serikalini, Na kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi. Mafanikio yaliyopatikana hakukidhi matarajio kwa wakati wote. Ilitokana na changamoto za kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia mwaka 1974, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, vita vya Kagera mwaka 1978, ongezeko kubwa la watumishi na taasisi za umma kulikozidi uwezo wa serikali kujiendesha, watumishi wa taasisi za umma kutoa huduma za kijamii na kiuchumi chini ya viwango, na pia watumishi wa serikali kushindwa kuendana na kasi ya mageuzi ya kiuchumi na kisiasa katika nyakati hizo. Ndugu wanahabari, ili kukabiliana na changamoto hizo, serikali ilichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwa mfumo wa serikali za mitaa mwaka 1984, kuanzisha mageuzi ya kiuchumi na soko huria katika miaka ya 1980, kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na kutekeleza programu ya mabadiliko ya utendaji kazi serikalini kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1999. Ndugu wanahabari, mabadiliko ya utendaji serikalini yalilenga kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali, kupunguza ukubwa wa serikali ili kuwa na serikali inayojimudu na kuboresha utoaji huduma kwa umma. Vile vile, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2014, serikali ilitekeleza programu mpya ya mabadiliko katika utumishi wa umma ambayo ilijikita katika kuweka mifumo ya utendaji kazi katika taasisi za umma na kujenga utamaduni wa utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya kimanagement na utendaji kazi ili kuimarisha utoaji huduma wa taasisi za umma. Ndugu wanahabari, hatua nyingine zilizochukuliwa ni kuanzisha programu za mabadiliko katika serikali za mitaa ambayo ilijikita katika kuimarisha mifumo wa utendaji kazi na utoaji huduma katika serikali za mitaa, kufanya marekebisho katika muundo katika tawala za mikoa na serikali za mitaa na kutunga sheria namba 10 ya mwaka 1982 inayohusu utumishi katika serikali za mitaa na sheria namba 11 ya mwaka 1982 inayohusu usuluhishi katika serikali za mitaa. Ndugu wanahabari, hatua nyingine ni pamoja na kuimarisha usimamizi wa maadili kwa viongozi wa umma kwa kutunga sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa lengo la kuhakikisha nchi inaongozwa na viongozi waadilifu wenye kuzingatia misingi ya utu, uhuru, maendeleo, usawa, haki, kufanya kazi kwa bidii, kujitegemea, utaifa, umoja, uzalendo na mshikamano. Ndugu wanahabari, serikali katika miaka 60 ya uhuru imeanzisha na kuimarisha vyombo mbalimbali vya kusimamia menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora ambavyo ni kumbukumbu na nyaraka za taifa, mfuko wa maendeleo ya taifa yani TASAF, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania yani MKURABITA, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU, chuo chetu cha utumishi wa umma, taasisi ya uongozi, wakala wa ndege za serikali, tume ya utumishi wa umma, sekretarieti ya ajira, watumishi housing na mamlaka serikali mtandao yani IGA. Ndugu wanahabari, sasa naomba kuchukua fursa hii kueleza mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 tangu uhuru kupitia vyombo na taasisi ninazozitaja. Kwa kweli mafanikio ni mengi sana, lakini kutokana na ufinyu wa muda nitaeleza baadhi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuongezeka kwa ajira katika utumishi wa umma kutoka watumishi 17,565 mwaka 1961 hadi watumishi 528,290 mwezi Oktoba mwaka 2021. Kati ya hao watumishi wa sekta ya afya wamefikia 72,961 sawa na asilimia 13.8 na walimu wamefikia 281,729 sawa na asilimia 53.3. Swala la pili ni kuboreshwa kwa mfumo shirikishi wa taarifa za kiutumishi na mishahara yani HCMIS na kujengewa uwezo watumishi kutoka taasisi za serikali 427.
Kutumia mfumo huo, mfumo huu umesaidia kuingiza watumishi wapya kwenye orodha ya malipo ya mishahara kwa wakati na kuwawezesha kupata mishahara yao ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Mfumo huu umeongeza wigo wa taarifa na watumiaji na hivyo kuboresha usimamizi wa masuala ya rasilimali watu katika taasisi za umma. Ikumbukwe kwamba kabla ya hapo mfumo tuliokuwa tunatumia ulikuwa ni mfumo wa kutegemea mfumo wa wageni ambao ulibuniwa nje ya nchi. Lakini sasa utumishi umefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wa ndani kupitia taasisi yetu hii ya serikali mtandao, yani eGA, umebuni mfumo huu na mfumo huu tunauendesha wenyewe ili tuweze kutunza taarifa, kuingiza taarifa, lakini pia kutunza siri za serikali ndani ya serikali na ndani ya taifa letu. Jambo la tatu ni kuwaondoa kwenye orodha ya malipo ya mishahara, yani payroll, watumishi 15,578 waliobainika kugushi vyeti vya kufaulu mitihani yao ya kidato cha 4, mitihani yao ya kidato cha 6 na ualimu, kati ya watumishi 535,770 waliohakikiwa vyeti vyao. Pia kuwaondoa katika orodha ya malipo ya mishahara watumishi 5,335 walioajiriwa katika utumishi wa umma kinyume na sifa za miundo ya maendeleo ya kiutumishi, hivyo kubakia na watumishi wenye sifa stahiki. Tatu ni kuwaondoa katika orodha ya malipo ya mishahara watumishi hewa 19,708 na kuiwezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 19.84. Tano ni kuimarika kwa mfumo wa kitaasisi wa usimamizi wa serikali mtandao kwa kuanzisha sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2020 zinazoweka utaratibu na masharti ya kisheria kuhusu utekelezaji, usimamizi na uendeshaji wa serikali mtandao nchini. Kupitia mfumo huu tayari taasisi, wakala na wizara zote hapa nchini zinapaswa, kabla hazijaanzisha mifumo yake, zinapaswa kuhakikisha zimezingatia kanuni, taratibu na sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 ili kuwezesha utunzaji wa siri ndani ya serikali, lakini kuwezesha kudhibiti mitandao na mifumo ambayo kwa namna moja au nyingine inaanzishwa na pengine inaweza kuwa na lengo hasi katika taifa letu. Jambo la sita ni kurahisishwa kwa mawasiliano na upatikanaji wa huduma zitolewazo na serikali kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, katika utumishi wa umma. Vile vile kuanzisha vitengo vya usimamizi wa TEHAMA katika wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, taasisi, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Jambo la saba ni kurahisisha upatikanaji wa taarifa za ajira kwa kuanzisha kanzi data ya waombaji na waliofaulu usaili ambayo hutumika kuwapangia vituo moja kwa moja wasailiwa waliofaulu usaili, hivyo kupunguza gharama za usaili. Jambo la nane ni kuongezwa uwezo, ujuzi na maarifa viongozi na watumishi wa umma kwa kuanzisha taasisi ya uongozi, yani Uongozi Institute, na kuimarishwa kwa chuo cha utumishi wa umma. Misingi ya uanzishwaji wa taasisi hii ni kuhakikisha inawapika viongozi, inawaandaa viongozi ili viongozi wawe ni viongozi wenye weledi, viongozi ambao watafanya maamuzi katika misingi ya sheria na usawa, viongozi watakaofanya maamuzi ya haki kwa taifa letu ili kuenzi na kuendeleza fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, na viongozi wote waliotangulia. Jambo la tisa ni kuongezeka kwa uwezo na uweledi wa watumishi wa umma na sekta binafsi kupitia chuo chetu cha utumishi wa umma kwa kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, na hili limesisitizwa sana na viongozi wetu wote waliotangulia, na sisi tumeendelea kulisisitiza, na viongozi wengi ikiwa ni watumishi wa kawaida na watumishi wa juu wameendelea kupata mafunzo mbalimbali yanayowasaidia katika kupunguza ajali kazini, lakini katika kuongeza uweledi ili tuwe na watumishi wa umma wanaofanya kazi kwa uweledi, kwa uwezo Wa kuchambua changamoto mbalimbali kwa kina, kuzitafutia ufumbuzi na kuboresha usimamizi wa rasilimali za serikali ikiwa ni pamoja na rasilimali watu na rasilimali fedha. Tumeendelea kusisitiza katika eneo hili, na kila kiongozi anapita katika chuo chetu cha uongozi, taasisi yetu ya uongozi. Zipo katika taasisi zetu na maeneo yetu mbalimbali, vituo vyetu mbalimbali hapa Dodoma, Mwanza na kwenye kila kanda tunavyo vituo hivi vinahifadhi kumbukumbu kuhusu wapi tulipotoka, wapi tulipo na miiko ya viongozi kule tunakotaka kufika. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wanahabari, kila mmoja wetu anapopata fursa kutembelea katika ofisi zetu hizi za utunzaji wa nyaraka, mtajionea mambo mengi yameandikwa na viongozi mbalimbali, na sasa tunayahifadhi katika mfumo maalum wa kielektroniki, mfumo ambao utaweza kutunza nyaraka hizi katika vizazi vya leo na vizazi vya kesho, katika karne hii na karne zote zinazokuja huko mbele, ili Watanzania wa kesho waweze kujua kule tulikotoka, machozi na jasho ya viongozi wetu waliotangulia katika kupigania harakati za ukombozi wa taifa hili, lakini katika harakati za kusogeza maendeleo mbele ya taifa letu hili katika serikali ya leo ya awamu ya sita na serikali nyingine zilizotangulia. Jambo lingine ni kuhawilisha ruzuku kwa kaya maskini ili kuziwezesha kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharamia mahitaji muhimu na kujenga rasilimali watu hususan watoto kwa kugharamia elimu na huduma za afya, ambapo kiasi cha shilingi trilioni 1.646 kilitumika katika utekelezaji wa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu. Katika mfumo huu serikali imeendelea kusisitiza mfumo wa kusaidia kaya maskini ni mfumo ambao historia yake, ubunifu wake ulianzia nyakati za TANU. Mfumo huu ambao jukumu lake kubwa kwenda kunyanyua kaya maskini na kuziweka katika kipato cha kati, kunyanyua uchumi wa kaya maskini kwa wale Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa hawana uhakika wa kupata mlo hata mmoja, waweze kupata milo miwili, milo mitatu. Lakini kwa wale ambao kaya maskini ambazo kwa namna moja au nyingine hazina uwezo wa kujishughulisha kiuchumi, serikali ikaamua kubuni mfumo huu, ikikumbukwa kwamba hizi ni harakati na jitihada za nyakati za TANU, na hii ndio vita kubwa ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya umaskini, dhidi ya ujinga na dhidi ya maradhi. Kwa hiyo mfumo huu wa kwenda kuondoa Kabisa umaskini katika kaya maskini ulibuniwa katika misingi ambayo iliachwa na waasisi wa taifa hili, katika misingi ya fikra za TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi na baadaye serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa awamu ya sita ambayo inalenga kwenda kufika na kuzishika mkono kaya takriban milioni 15. Maana yake Watanzania zaidi ya milioni 15, kaya milioni 1.5 milioni, maana yake ni Watanzania takriban milioni 15 wanakwenda kunufaika kupitia mfumo huu ambao msingi wake ni fikra za TANU na sasa CCM. Jambo lingine ni kuanzishwa kwa miradi ya kutoa ajira za muda kwa walengwa na miradi ya kuendeleza miundombinu ya huduma za jamii. Katika awamu ya kwanza na awamu ya pili, jumla ya miradi 14,051 ya kutoa huduma za jamii yenye thamani ya shilingi bilioni 502 ilitekelezwa kwa kutoa huduma zilizokusudiwa kwa jamii husika katika sekta mbalimbali. Katika eneo hili, kupitia mradi huu wa kuondoa na kupunguza umaskini kupitia katika kaya ambazo zenye hadhi na sifa ya kuwa miongoni mwa kaya maskini, serikali nyakati zote imeendelea kuboresha miundombinu, miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu, miundombinu ya barabara na miundombinu mbalimbali ili kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Kwa hiyo kupitia mfumo huu serikali imetekeleza zaidi ya miradi 14,051 ili kuweza kukidhi matakwa ya fikra za TANU na sasa CCM ili kupunguza umaskini, kuondosha maradhi pamoja na kuondosha ujinga katika maeneo yetu yote, ikiwa ni vita kuu ya serikali hii ya awamu ya sita. Jambo lingine ni kuimarika kwa maadili ya viongozi wa umma kutokana na juhudi zinazochukuliwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa maadili, kujaza fomu za tamko la mali na madeni na kufanya uhakiki wa matamko ya rasilimali, maslahi na madeni ya viongozi wa umma. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni kutoa elimu kwa viongozi wa umma, watumishi wa umma na wananchi kuhusu maadili ya viongozi wa umma ili kuimarisha utawala bora nchini. Jambo lingine ni kuimarika kwa nidhamu, uadilifu na uwajibikaji kufuatia mapambano dhidi ya rushwa katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utumishi wa umma, biashara, ukusanyaji wa mapato, matumizi ya madaraka na fedha za umma. Hatua hizo zimejijengea serikali msingi imara wa kukuza uchumi na kuongeza kasi ya utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Jambo lingine ni kuongezeka kwa wigo wa kujenga miundombinu ya kukuza utawala bora, kuzuia na kupambana na rushwa kwa kuanzisha mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa National Anti-Corruption Strategy na Action Plan, yani NACSAP, awamu ya kwanza na awamu ya pili. Jambo lingine ni kuongeza mapato ya serikali kutoka ununuzi wa ndege 11 kutokana na ununuzi wa ndege 11 za kibiashara ambazo zimekodishwa kwa ATCL na kuchangia upatikanaji wa huduma za usafiri wa anga nchini. Ikumbuke kwamba taasisi hii inasimamiwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na kufikia hivi karibuni serikali tayari imekwisha nunua ndege 11 za biashara na ndege hizi zimekodiwa na zimekodishwa na ATCL ili kuweza kuchangia katika upatikanaji wa huduma za usafiri wa anga nchini. Ndege hizo ni tano za masafa mafupi aina ya De Havilland Q400 na ndege nne ni za masafa ya kati aina ya Airbus A220 mpaka 300 na ndege mbili ni aina ya Boeing 787-8 Dreamliner. Jambo lingine ni kupungua na kutatuliwa kwa migogoro ya ardhi kwa wananchi waliorasimisha maeneo yao, kuongeza usalama wa umiliki na uhakika wa umiliki za ardhi. Na jambo lingine ni wananchi kuongezewa uwezo wa kiuchumi kwa kuwawezesha kupata mikopo kwa kutumia hati miliki ya ardhi walizorasimisha kama dhamana. Mafanikio mengine ya serikali ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma kwa kuwezesha watumishi, waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu Katika utumishi wa umma kutekeleza na kusimamia rasilimali watu kwa kuzingatia sheria ya utumishi wa umma pamoja na kanuni zake. Jambo lingine la mafanikio makubwa ambayo, ndugu zangu wanahabari, ningependa kulisema ni kuongezeka kwa uwajibikaji katika eneo la usimamizi wa rasilimali watu kwa kuzingatia sheria, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu zilizopo katika usimamizi wa rasilimali watu kutokana na ukaguzi wa rasilimali watu kwa waajiri. Miongoni mwa mafanikio makubwa pia ni pamoja na kuboresha makazi ya watumishi wa umma kwa kuanzisha kampuni ya ujenzi na ushauri kupitia Watumishi Housing kwa kujenga nyumba za bei nafuu ili kupunguza gharama za ujenzi ukilinganisha na bei ya nyumba katika soko na kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi wa umma wanaofanya kazi maeneo yenye mazingira magumu, hususan walimu na kada nyingine, kwa kujenga nyumba katika mikoa 19 yenye mazingira magumu. Ndugu wanahabari, mafanikio haya katika eneo la utumishi wa umma na utawala bora yanadhihirishwa kuwa awamu zote sita za uongozi zimefanya kazi kubwa sana katika kuboresha utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hii inadhihirisha kuwa safari ya historia ya watumishi wa umma uliotukuka katika utumishi wa umma ambao ndio umekuwa msingi wa ustawi wa taifa letu tunaoona sasa, utulivu na amani. Sasa tunaita tunu ya amani na utulivu, mshikamano, umoja na mtangamano katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, wizara yetu imeendelea kuboresha mazingira ya utendaji kwa watumishi wa umma. Utumishi wa wizara hii kwa sasa umekuwa ni wa kasi katika kuwahudumia watumishi wa umma kote nchini na wananchi wote kwa ujumla. Tumeendelea kukumbushana katika kufanya kazi kwa uadilifu, kuondokana na mazoea ya kazi, kuwahudumia wananchi, kuwahudumia watumishi. Lengo na dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha tunaondosha malalamiko na changamoto za watumishi wote nchini. Malalamiko ya malimbikizo, malimbikizo ya fedha kwa watumishi ambayo tumeendelea kuyashughulikia na tayari tumekwisha lipa fedha nyingi za malimbikizo mbalimbali, na idadi ndogo iliyobaki tayari Rais wa awamu ya sita amekwisha toa fedha kuhakikisha kwamba malimbikizo yote yanahakikiwa na yanalipwa kwa wakati. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita, na kama waziri mwenye dhamana, dhamira yangu ni kuwa na utumishi ambao wenye utendaji uliotukuka kama ambavyo umekuwa ukisisitizwa katika nyakati zote, kama ambavyo kazi nzuri imefanywa katika awamu zote za serikali zilizopita. Tumeendelea kukumbushana, tumeshuka chini kabisa kama ambavyo Mwalimu Nyerere alivyokuwa akifanya, kusikiliza kero zao na kuzitatua changamoto zinazowakabili. Huu ndio utumishi tunaoufanya sasa, na mimi nikiwa ni waziri wa utumishi, lakini nikiwa mtumishi wa watumishi wa umma, tutaendelea kukumbushana katika kutenda kazi kwa uweledi na kuzingatia misingi ya haki, misingi ya utawala bora, misingi ya kuzingatia katiba, misingi ya kuzingatia sheria, misingi ya kuzingatia kanuni, misingi ya kuzingatia taratibu na misingi ya kuzingatia fikra za waasisi wa taifa hili. Tunasogeza huduma karibu kwa watumishi, tunasogeza huduma karibu kwa wananchi kwa kuanzisha mitandao mbalimbali ili watumishi watufikie kwa karibu zaidi. Tumeanzisha mfumo wa Sema na Waziri wa Utumishi. Mfumo huu unapatikana kupitia mitandao yetu kwa simu za Android. Ukiandika Sema na Waziri wa Utumishi, nitaongea na wewe ukiwa kijijini, ukiwa mijini, ukiwa katani, ukiwa wilayani, ukiwa mikoani, unaweza kuniandikia. Unaweza kufanya attachment ukaambatanisha vielezo vyako. Dhamira ya serikali ni kupunguza malalamiko. Dhamira kubwa ya serikali ni kupunguza changamoto ambazo watumishi wanaotoka Mtwara, wanaotoka Kagera wanalazimika kuja hapa Dodoma kuhudumiwa. Sasa kupitia mfumo huu hawatalazimika tena kuja Dodoma.
Wakija Dodoma watakuja kwenye warsha mbalimbali za uongozi, semina na kuja kutembea katika jiji letu hili la Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini kupitia mfumo huu wanaweza kuambatanisha malalamiko yao ya kiutendaji, malalamiko dhidi ya maafisa utumishi ambao wamekuwa ni kikwazo kwa utendaji kwa baadhi ya watumishi kwenye maeneo yao, malalamiko dhidi ya watendaji mbalimbali, ikizingatiwa hii ndiyo wizara mama inayosimamia utumishi na utawala bora. Katika maeneo ya vijiji na mijini ambako hakuna mifumo ya 3G na 2G, pengine wanaweza kutumia mfumo hata kama una simu ya kawaida ukaandika 1*152*00 na ukanifikia, nikapokea malalamiko yako, tukayasikiliza na kuyafanyia kazi mara moja. Popote ninapokuwa, nikiwa bungeni, nikiwa jimboni, nikiwa ofisini, nikiwa kijijini, nikiwa mijini, naweza kupokea wakati ule ule na nikakujibu pale pale na malalamiko yako yakajibiwa kwa wakati, ili tuhakikishe ile misingi ya utumishi wa umma tunaiimarisha, ile misingi ya kila mtumishi kuona kwamba utumishi wa umma ndio mahala pekee pa kukimbilia. Lakini tumeendelea kusisitiza na kukumbushana kama viongozi kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanaheshimiwa katika utendaji wao wa kazi. Tumeendelea kukumbushana misingi ya utawala bora kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanalindwa katika maeneo yao ya kazi. Na haya ndiyo maagizo ya serikali ya awamu ya sita, na haya ndiyo maagizo ya rais wetu wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya ofisi yangu niwashukuru tena kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkiutoa pindi tunapowahitaji, na hata wakati mwingine mmekuwa mkitusaidia sana kutupa taarifa za kiutendaji ili tuendelee kuboresha utendaji wetu. Na naomba niwahakikishie kwenu, ofisi yangu itaendelea kufanya kazi nanyi bega kwa bega katika masuala ya kiutumishi na utawala bora ambayo wananchi wana haki ya kupatiwa taarifa nyakati zote. Ndugu zangu, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rushwa ni adui wa haki na taifa letu haliwezi kupiga hatua kama vita hii tutaiachia taasisi yetu pekee ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ni jukumu la kila Mtanzania kutoa taarifa dhidi ya yale yote yanayoendelea ya ubadhirifu wa mali za umma, dhidi ya rushwa mbalimbali zinazoendelea katika maeneo yetu. Mimi kama waziri mwenye dhamana lazima nikiri kwamba katika nyakati tulizoingia tumehakikisha tunawasisitiza viongozi katika wilaya na mikoa ambao wana jukumu kubwa la kusimama na kusimamia mapambano dhidi ya rushwa. Kila mmoja wetu kuamka, kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba fikra zetu ziwe ni kwenda kuzuia, kuzuia zaidi, sio kwenda kupambana peke yake. Tunachotaka tuone matokeo chanya katika miradi mikubwa na miradi midogo. Ikumbukwe kwamba nyakati hizi serikali imepeleka fedha nyingi sana katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania, na hili tumeendelea kusisitiza mikakati ikiwa ni pamoja na kutoa elimu na kuwataka Watanzania pale ambapo unaona huhitaji kwenda ofisini kutoa taarifa, unaweza kutuletea message kuhusu ubadhirifu, kuhusu matumizi mabaya ya madaraka, kuhusu rushwa katika maeneo yetu kwa kuandika *13300 ili utuletee taarifa ya kile kinachoendelea katika maeneo yetu. Lakini sisi kama viongozi tumekubaliana katika taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumekubaliana kwamba kama kuna ubadhirifu katika wilaya, kama kuna ubadhirifu katika mikoa, tutataka majibu kutoka kwa viongozi wa kuzuia na kupambana na rushwa katika mikoa. Tutataka majibu kwa viongozi wa kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya zetu. Jukumu letu ni kwamba zinapopelekwa fedha za miradi, viongozi wa taasisi hii wanapaswa kuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu wa fedha katika maeneo yetu. Lakini lazima nipongeze kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kuendelea kudhibiti matumizi mabaya ya rasilimali, matumizi mabaya ya fedha za umma na kuendelea kufanyia kazi taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa. Na haya ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tumeendelea kuyafanya, na msingi wake ni uanzishwaji wa taasisi hii ambayo imedhamiria kwenda kusimamia rasilimali, kusimamia matumizi mabaya ya fedha na ubadhirifu Pamoja na rushwa katika maeneo yetu ili tuweze kupata maendeleo tunayokusudia. Lazima tukiri kwamba katika kipindi kirefu kumekuwepo na malalamiko ya watumishi kutolipwa baadhi ya stahiki zao, lakini kila serikali imeendelea kupunguza madeni haya. Serikali zilizopita zimefanya kazi yao nzuri, na sisi kama serikali ya awamu ya sita tumeona kwamba rais wetu alipoingia madarakani, Samia Suluhu Hassan, tulipopeleka taarifa kuhusu malimbikizo, yeye alituelekeza ofisi yetu kuhakikisha kwamba tunaanza kutenda haki kwa watumishi wa umma. Kwanza ni kuhakikisha tunawapandisha madaraja, lakini tunapopandisha madaraja watumishi wa umma, ikumbukwe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ilikuwa ni mwezi wa tatu, tayari mijadala ya bajeti ilikuwa inaendelea ndani ya Bunge na hakukuwepo na bajeti ya upandishwaji wa madaraja. Lakini kwa kutambua kazi kubwa ambayo wizara yetu imefanya ya utumishi na utawala bora, tulipeleka mapendekezo ya kumuomba kuona uwezekano wa kupandisha madaraja watumishi, kwa kuwa kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kibajeti tulikuwa na watumishi karibu 96,000 ambao walipaswa kupandishwa madaraja, lakini kutokana na uwepo wa watumishi wengi kwa kipindi kidogo walikuwa hawajapandishwa madaraja. Mheshimiwa Rais kwa huruma yake kwa watumishi wa umma, kwa namna anavyowajali watumishi wa umma nchini, akatuongezea nafasi kutoka 96,000 mpaka 180,000. Na maelekezo yake Mheshimiwa Rais yalikuwa ni kwamba mtumishi anapopandishwa daraja anapanda na mshahara mpya. Maana yake ni kwamba unapopandishwa daraja unapanda na mshahara mpya. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba hataki malimbikizo ya mshahara. Kwa hiyo wale wote watumishi waliopandishwa madaraja wote walipandishwa madaraja na mishahara mipya. Na yule ambaye hakupandishwa mshahara kwa kipindi cha mwezi Julai alipandishwa mwezi Agosti, lakini hatuna malimbikizo katika eneo hilo. Lakini pia ikumbukwe kwamba Rais wa awamu ya sita toka ameingia madarakani amelipa malimbikizo ya takriban zaidi ya bilioni 138, malimbikizo mbalimbali. Na tayari ofisi yangu inaendelea kufanya uchambuzi wa taarifa za watumishi takriban 23,000 na bajeti ya malimbikizo haya fedha zake tunazo, zipo tayari. Tukimaliza uchambuzi tutahakikisha tunalipa malimbikizo yaliyobaki. Dhamira yetu ni kurudi katika mstari. Dhamira ya wizara yangu ni kurudi katika mstari. Maana yangu ni kwamba hatutegemei kusikia changamoto za upandishwaji wa madaraja kwa mifumo ambayo nimeiagiza watendaji wangu katika wizara, katibu mkuu na watendaji wengine, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanzidata ya kutosha kuhusu upandishwaji wa madaraja. Tunakuwa na kanzidata ya kutosha kuhusu madai ya fidia na malimbikizo mbalimbali, ili mtumishi anapofanya kazi yake alipwe kwa wakati, ili kuendelea kulinda usawa na kutenda haki kwa watumishi wa umma. Haya ni maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameiagiza wizara yangu. Kwa hiyo hatutegemei katika kipindi hiki tuwe na malimbikizo ya malipo yoyote, na tumeendelea kusisitiza katika wizara zote, katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba wakurugenzi wanalipa malimbikizo. Hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Macho Media, thamani kwa wote.